Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali zinazotrend ndani ya Masesyo Online TV. Ili mtu wa kwanza kuzipata hizo, basi bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Ni Konde Boy Mjeshi. Ujanikomoa, nakwambia Ujanikomoa, new song out now ya Konde Boy Mjeshi, ambayo maudhui yake amekuja kisingeli. Konde Boy amebadilika, ni ametoka kwenye Afro East amekuja kwenye singeli, anakwambia hujanikomoa, yani ni vitu amekuja na vitu vipya. Konde Boy ameamua kuimba singeli. Najua mashabiki wengi wa Diamond Platnumz watadisi kitu hichi, kwa nini Konde Boy ameamua aingie kwenye singeli? Ni kitu ambacho watu wa Diamond Platnumz wamesema Harmonize ameishiwa mbinu mpaka ameanza kuimba singeli. Maana ukiangalia Hujanikomoa na dakika kama 5 ni nyingi sana. Harmonize inaonekana anatafuta pesa kinguvu, na ukija kuangalia mistari ya mle ndani imemlenga sana mtu mzima Diamond Platnumz. Ukija kucheki kwenye mstari mmoja anamwambia Diamond Platnumz, baba mwenye nyumba baada ya kujenga unabomoa. Yani hilo ni bonge la dongo kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Ameonekana kwamba yeye ni baba mwenye nyumba, afu anakuja kumharibia Harmonize. Na Harmonize kuimba hii singeli, tumeona Harmonize ngoma zake za saizi tangu Awinistui, kushoto kulia, uno, ni ngoma zake za michambo michambo, yani anaichamba WCB Wasafi, na Wasafi saizi wamegoma kutoa kiki. Yani Harmonize hainistui ni kiki, sijui inauma ila itabidi wazoee. Anawambia WCB kwamba inawauma ila itabidi wazoee kwa sababu ndo ishatokea. Na huku ametoa hii nyingine ngoma yake ambayo inaitwa Ujanikomoa, ni ngoma ambayo ina maudhui ya kumdisi Diamond Platnumz na lebo yake ya WCB. Tusubirie mtu mzima Diamond Platnumz atafanya nini juu ya hili swala, kwa sababu Chibudenga ndo mwamuzi, na video yake ya Yope Remix imefikisha viewers milioni 60 katika YouTube yake, na pia ongela mtu mzima Diamond Platnumz katika YouTube yake amefikisha watazamaji milioni 3, yani followers subscriber milioni 3. Ni kitu kizuri, Mtanzania wa kwanza kufikisha milioni 3 subscriber. Na vingine Harmonize amefunguka kwamba saizi ni mwaka ambao atafululiza kutoa hit song back to back, na ni back to back za kueleweka, huku akiwa ameachia ngoma zake mbili video, ambayo moja ya ile Tepeta aliyofanya na Mr Eazi kutoka Nigeria. Ni kitu ambacho Harmonize kweli amejizatiti kufanya kazi, atafute hela kwa sababu anadaiwa na Diamond Platnumz milioni 500. Usisahau kusubscribe pia na kutopisha comment yako.